Salimu mtazamaji wa Uchaguzi TV na nikukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Mimi naitwa Hussein Makame. Leo ni siku ya Jumatano tarehe 4 Septemba mwaka 2024. Ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wakazi wa mikoa ya Simiyu, Mara pamoja na Manyara katika halmashauri za wilaya ya Babati, Hanang' na Mbulu, bila kusahau halmashauri ya mji wa Babati, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza kabisa ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo hayo niliyoyataja. Na nikukumbushe kwamba uboreshaji huo wa daftari la kudumu la wapiga kura unahusika na mambo yafuatayo. Kwanza, wewe ambaye ni raia wa Tanzania, umetimiza miaka 18 au zaidi, lakini bado hujajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, basi leo ndio fursa yako ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini kwa wewe ambaye ulishajiandikisha, lakini kwa bahati mbaya kadi yako imepotea au kadi yako imeharibika, basi nenda kwenye kituo ambacho kipo karibu yako ukaboreshe taarifa zako, kwa maana ukapatiwe kadi nyingine. Wewe ambaye kadi yako labda ilikosewa majina, tarehe au mambo mengine au taarifa nyingine, basi na leo ndio fursa ya kuweza kurekebisha hizo taarifa zako. Lakini kama ulijiandikisha kwenye maeneo tofauti ya kiuchaguzi, kwa maana ulijiandikisha kwenye jimbo lingine au kata nyingine na sasa umehamia maeneo mapya ya kiuchaguzi, basi nawe nenda ukahamishe taarifa zako ili upatiwe kadi itakayokuwezesha kupiga kura hapo ulipohamia bila ya kurudi kule ambako ulijiandikisha awali. Lakini vile vile fursa hii ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura inatoa fursa kwa wale ambao wamepoteza sifa za kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kuondolewa kwenye daftari hilo la kudumu la wapiga kura. Inachotakiwa ni kwamba kwa wale ambao mfano walifariki dunia, wewe ambaye ni ndugu au mtu wa karibu wa huyo ambaye amefariki dunia au ametangulia mbele za haki, unachukua ile kadi yake ya mpiga kura, basi unakwenda nayo kwenye kituo kilicho karibu yako na kuikabidhi pale kwa afisa, kwa mwandishi msaidizi na kueleza kwamba huyu ni ndugu yangu ambaye amefariki dunia na hii ndiyo kadi yake, au kama hata kama kadi huna, lakini unakwenda kutoa taarifa yake ili aondolewe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na hii ndiyo maana ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo nikufahamishe tu hayo na uchukue tu nafasi yako kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Vituo vinapatikana kwenye maeneo yafuatayo: kwenye ofisi za umma au kwenye majengo ya umma, kwa mfano kwenye ofisi ya mtendaji, baadhi ya shule au maeneo ya wazi, utakuta hema limeandikwa kituo cha kuandikisha wapiga kura. Basi nenda hapo ili ukajiandikishe au ukaboreshe taarifa zako. Saa 2 kamili asubuhi ndio muda wa kufungua vituo na saa 12 kamili jioni ndio muda wa kufunga vituo. Kwa hiyo jipange ndugu yangu, ili ndani ya muda huo uende ukafanye kile ambacho unastahili kufanya, ili katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2025 hasikosekani hata mmoja ambaye anayo sifa ya kupiga kura lakini anashindwa kupiga kura kwa sababu alishindwa kuboresha taarifa zake au alishindwa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Haya basi, tuanze kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema thamani ya mauzo Tanzania Indonesia imeongezeka maradufu, asema Dkt. Mwinyi. Awaalika wafanyabiashara wawekezaji kutumia fursa zilizopo nchini. Ni habari kutoka huko Zanzibar ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti Zanzibar Leo. Haya, gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari nyingine inasema juhudi za pamoja zinahitajika vita dhidi ya dawa za kulevya, na habari nyingine inasema Zanzibar yapatiwa shilingi bilioni 5.3 za mazingira. Ni habari ina inukuu Chilo. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Haya, tulikamate gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema tabia aridhishwa ujenzi amani. Ni habari ikitoka huko Zanzibar, na nyingine ikisema Azam FC yavunja benchi zima la ufundi, Gamondi Kuwachunguza CBE ligi ya mabingwa, na CBE jamani ni timu ya soka ambayo inatarajia kucheza na Yanga. Haya ni gazeti la Zanzibar Leo katika habari zake za michezo na burudani. Haya, gazeti la Nipashe sasa tulikamate, linaongozwa na habari inayosema pendekezo UWT wabakaji wahasiwe, wanasheria waguna. Ni habari ikiongoza gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Haya, na kuna habari hapa ikizungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa likipamba ukurasa huu wa kwanza. Haya, na habari nyingine ikisema Muhimbili yapokea watoto 7 kila wiki. Ni habari ikiandikwa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Haya, gazeti la Nipashe katika habari zake za michezo na burudani, Ateba asema nitafunga sana mabao Simba. Haya, apania kufunika rekodi yake akiwa ligi kuu Cameroon, aitaka mechi ya Al Ahli Tripoli huku dash dash dash. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo mwisho, likipamba na habari picha ikimuonesha mshambuliaji huyo mpya wa klabu ya Simba. Haya, habari nyingine inasema Stars na sababu za kuiua Ethiopia leo kufuzu AFCON. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo mwisho gazeti Nipashe, na nyingine ikisema Aussems atua Galatasaray. Ni habari zikizungumzia usajili huko barani Ulaya. Haya, nilikamate sasa gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema Ndugulile akunwa sapoti ya Samia kinyang'anyiro WHO. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza na ikipamba na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa akitembea katika zulia jekundu, bila shaka akiwa na wenyeji wake hapa, bila shaka namuona kwamba ali rais wa China. Haya, katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari nyingine inasema wanamtandao washerehekea ushindi safari vita rushwa ya ngono. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti Majira. Habari nyingine anasema TCU yatangaza nafasi 1000 za awamu ya pili ya udahili. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Majira. Gazeti la Majira katika habari za michezo na burudani, Taifa Stars kuwafanyia surprise leo Wahabeshi. Kikosi kipo kamili gado, mashabiki watakiwa kwa wingi uwanja wa Mkapa. Ni hii leo ambapo Taifa Stars inapambana na wa Ethiopia katika michuano ya kufuzu AFCON. Haya ni habari kipambo kurasa huu kwanza wa mwisho gazeti Majira. Habari nyingine inasema Gamondi aendeleza dozi kuikabili CBE na Simba kujipima nguvu wikendi hii. Ni habari zikipamba ukurasa wa mwisho gazeti Majira. Naam, sasa tulikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema uhusiano Tanzania Indonesia mambo safi, na habari nyingine inasema Komoro yakoshwa mafanikio baharini. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti Uhuru, na nyingine ikisema spika wa Komoro avutiwa vivutio hifadhi ya Mikumi. Ni habari kutoka huko Morogoro, bila shaka ametembelea hifadhi hiyo ya Mikumi. Gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani, Taifa Stars ubabe ubabe kwa Mkapa. Ni habari hiyo katika ukurasa huo nyuma gazeti ni Uhuru. Serikali yatoa maagizo kujenga viwanja mikoani, na habari nyingine inasema Dabo Azam wapeana mkono kwa heri. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Dar es Salaam. Haya, kwa upande gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema ni mvutano TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Wanasheria wa serikali wanaharakati wachuana kwa siku mbili kuhusu uhalali maombi ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa. Ombi la kusimamisha mchakato la zua jambo, uamuzi wa msubiri jaji. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine inasema hatua muhimu dola ikizidi kupaa, na nyingine inasema Karume aeleza kwa nini CCM haiwezi kumtimua. Ni habari ikiandikwa bila shaka kutoka huko Zanzibar. Haya, tukamilishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza. Malone Hamza kuna kitu. Haya ni habari ikipamba na habari picha ikimuonesha huyo Malone beki wa Simba. Taifa Stars vita ya pointi 10 ni habari ikihusu mchezo wa leo. Haya, na habari nyingine ikisema Mchenga ya juta kuikosa UDSM ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza Gazeti la Mwanaspoti. Na kufikia hapa, mtazamaji wa Uchaguzi TV, niseme nimefikia tamati ya kipindi hiki cha magazetini leo kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba leo ni siku ya kwanza ya uboreshajiwadaftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Simiyu, Mara pamoja na halmashauri za wilaya ya Babati, Hanang' na Mbulu, bila kusahau mji wa Babati. Kwa hiyo wewe ambaye una sifa ya kushiriki katika uboreshaji huu, haya, nendakajiandikishe au kaboreshetaarifazako. Niseme sina la ziada, kwa heri.